Nataka kuwakaribisha kwenye ibada ya leo. Nataka tutumie muda mfupi kwa mafundisho kwa dakika chache. Tuko na mgeni kutoka Uganda, Pastor Muwonge. Yeye ni mwalimu wa neno, atajiintroduce vizuri kwenu, mtamjua. Ni rafiki yetu, ametutembelea nyumbani tangu juzi, tuko naye nyumbani. Huenda atakuwa anarudi Uganda kesho. Karibisha mtumishi wa Mungu kutoka Uganda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm very happy to be here again.
Nimefurahi kuwa hapa tena.
I love you so much, and I love your wonderful pastor a lot.
Ninawapenda sana na ninapenda mchungaji wenu mzuri sana
And I love Jesus more
na ninapenda Yesu zaidi
for bringing me back here the second time.
kwa kunirejesha hapa tena mara ya pili.
It's not my will, but God himself has brought me back here.
Sio kutaka kwangu, lakini Mungu mwenyewe amenileta tena hapa.
So my name is Muwonge Augustine.
Kwa hivyo jina lake anaitwa Muwonge Augustine,
I live in Jinja, Uganda.
anaishi kule Jinja, Uganda.
Some of you are familiar to me.
Wengine wenyu anawafahamu,
I've seen you last year.
amewaona mwaka uliopita,
And Mama there, I saw her last year.
na mama pale pia alimuona mwaka uliopita,
And that student there, I saw her last year.
na huyo mwanafunzi pale pia alimuona mwaka uliopita,
And we had a great conversation with the students.
na walikuwa na mazungumzo mazuri na wanafunzi,
And I'm so happy to be back and meet all of you.
na amefurahi kurudi na kukutana na nyinyi wote.
And I'll be here in the afternoon just to hear from you, to see what God is doing in your lives.
Atakuwa hapa mchana kusikiza kutoka kwenyu na kuona Mungu anafanya nini maishani mwenyu,
Because I know God is working in your lives.
kwa sababu anajua Mungu anafanya jambo ndani ya maisha yenu nyinyi wote.
All of you. Today it is an honor for me.
Leo ni heshima kwangu,
God has given me the opportunity.
Mungu amenipa fursa.
I was leaving tomorrow.
Alikuwa aondoke kesho,
I thought I'm just going to say hello and just go back to Uganda.
alifikiria angekuja tu na salimia aseme tu hello na arudi kule Uganda,
But I praise God, He's just made somebody come late
lakini anatukuza Mungu kwamba anafanya mtu aje kuchelewa
so I can share something to my family.
ili ashiriki kitu kwa familia yake.
I just ask you to clap for Jesus for that.
Ningependa mpigie Yesu makofi kwa hiyo.
Amen.
Amen.
So let's see how the Lord is going to lead us this morning.
Sasa wacha tuone Mungu atatuongoza vipi asubuhi ya leo.
I want us to look at a very special character in the Bible.
Nataka tuangalie mtu fulani wa muhimu kwenye Biblia.
And this person is called Abraham.
Na huyu mtu anaitwa Abrahamu.
And I want us to look at Genesis 22, verses 7 up to 18.
Ningependa tuangalie Mwanzo pale 22, 17 hadi 18.
And I want my brother here to bring the English version.
Na ningependa nilete ile Biblia ya Kiingereza.
I worked with my Luganda version.
Yeye alitembea na ile ya Luganda.
And in Jinja, I speak Luganda.
Kule Jinja anazungumza Kiganda. And he said, lay not your hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me.
Amen. Then we read 16 to 18.
Kisha tunasoma 16 na 18. And said by myself, have I sworn, said the Lord, for because you have done this thing and have not withheld your son, your only son. Verse 18, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because you have observed, you have obeyed my voice.
Praise the Lord. Let's pray.
Tuombe.
God, we thank you for this day. We thank you for this wonderful message from you, Lord. We just pray that you open our spiritual ears and our physical ears, God, so we can hear and understand your word this morning and act upon your word this morning, Father. We pray all that believing in the mightiest, greatest name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. We've all heard a very special message here.
Sisi wote tumesikia jumbe muhimu sana hapa.
Abraham is a very special character in the Bible.
Abrahamu ni mtu wa muhimu sana wa kipekee kwenye Biblia.
There is a couple of more people in the Bible.
Kuna watu wengine kwenye Biblia,
But Abraham is special to God.
lakini Abrahamu ni wa muhimu kwa Mungu
And is special to our lives as Christians.
na ni mtu wa kipekee kwa maisha yetu pia kama Wakristo,
Because he's the founder of faith, Christian faith.
kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa imani ya Wakristo.
There's other people like Moses,
Kuna wengine kama Musa,
but God is focusing on Abraham.
lakini Mungu anamtazama Abrahamu.
This morning, I want us to learn something. Abraham was called by God to go somewhere.
Abrahamu aliitwa na Mungu kwenda mahali.
He went wherever God wanted him to go.
Alienda popote Mungu alitaka aende.
I know we have a few minutes, but I want us, all of us here,
Najua tuna dakika chache. Nataka sisi sote hapa
to meditate if you would put yourself in the life of Abraham.
tutafakari kama ungeweza jiweka kwa maisha ya Abrahamu.
The Bible says,
Biblia inasema
his son asked him, where are we going to get the offering?
mtoto wake alimuuliza, tunaenda kupata wapi sadaka?
And he said, God will provide.
Na akasema Mungu atapeana.
And he went with his son to the place where God had commanded him to go.
Na akaenda na mtoto wake mahali ambapo Mungu alikuwa amemwamuru aende.
This man had faith
Hao watu walikuwa wa imani na walikuwa wa kutii.
and obedience. Can we have faith and obedience?
Je, tunaweza kuwa na imani na kutii kwa Mungu?
Because God has given us an example already.
Kwa sababu Mungu ashatupa mfano tayari.
These guys didn't have any examples to look at.
Hao watu hawakuwa na mfano wowote wa kutazama,
But look how they obeyed the Lord.
lakini tazama jinsi walimtii Mungu.
So God is calling all Christians of today,
Kwa hivyo Mungu anaita Wakristo wote wa leo, watu wa Ratado.
the people of Ratado. There is going to be challenges in your life.
Kutakuwa na changamoto maishani mwako.
You remember when God called Abraham to leave his home,
Unakumbuka Mungu alipomuita Abrahamu kutoka nyumbani kwake,
he went through some challenges on the way.
alipitia changamoto pale njiani.
New challenges, leaving your home and going to a place you have no idea about.
Kutoka bomani kwako na uende mahali ambapo haupajui ni wapi.
There were so many challenges.
Kuna shida, changamoto mingi hapo.
Strangers that you find on the way.
Watu usiowajua unakutana nao pale njiani,
New people there that you don't know.
watu wageni usiowajua.
Those were challenges.
Hizo zilikuwa matatizo,
And he went through that.
na alipitia hiyo hali.
So now we reach this last challenge
Na sasa tukiangalia hii changamoto ya mwisho,
where God is asking him to offer his child.
pale ambapo Mungu anamuulizia apeane mtoto wake,
And we've all heard after him offering the child.
na sisi sote tumesikia yeye akipeana mtoto wake.
You've heard the Lord say,
Umesikia Bwana akisema,
I will surely bless you.
nitakubariki kwa kweli.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the Bible, all these examples are here to help our lives.
Kwa Biblia hii mifano yote iko hapa kusaidia maisha yetu.
So as you move on in your spiritual life,
Unapoendelea katika maisha yako ya kiroho,
there's going to be small challenges,
kutaenda kuwa na changamoto kidogo kidogo,
but it begins with the faith and obedience.
lakini inaanza na imani na kutii.
So I want to encourage my family in Kenya,
Sasa ningependa kuwapea moyo familia yangu Kenya,
even we who live in Uganda.
hata sisi tunaoishi Uganda.
There was challenges in life every day.
Kuna matatizo, changamoto kwa maisha kila siku.
Whether it's raising your children at home,
Hata kama ni kuwalea watoto wako nyumbani,
whether it's at work, relating with your boss and your fellow workers,
hata kama ni pale kazini, jinsi unavyokutana na mkubwa wako ama wale unaofanya nao kazi,
challenges are coming there.
changamoto zinakuja pale.
But how are you deciding to live your life through those challenges?
Lakini unaamuaje kuishi maisha yako kupitia hizo changamoto?
Are you faithful?
Wewe ni mwaminifu?
Are you faithful to go through that without complaining?
Wewe ni mwaminifu kupitia hizo changamoto bila kulalamika?
Or you're going to act like the world acts? The world.
Ama utafanya matendo yako kama dunia?
When Some challenge happens to the world.
Wakati shida zinapotendeka kwenye dunia, watu wanapiga kelele,
They make a lot of noise. They let everyone know they are going through this.
wanataka kila mtu ajue wanapitia changamoto.
But you as a Christian,
Lakini wewe kama Mkristo, imani yako iko wapi?
where is your faith? You have to put your faith in the Lord
Unastahili uweke imani yako kwa Bwana kupitia kwa kutii.
through obedience. All that God wants out of every Christian
Ile ambayo Mungu anataka kutoka kwa kila Mkristo
is just to be faithful and obey Him.
ni kukuwa tu mwaminifu na kumtii.
Whatever He sends you, you go.
Popote anapokutuma unaenda.
When He speaks this, you follow.
Anapozungumza hivi unafuata.
That's not easy to the people of the world.
Hiyo sio rahisi kwa wale watu wasiomjua Mungu.
When God speaks something and you follow,
Mungu anapozungumza kitu na unakifuata, watakuchekelea, si ni kweli?
they will laugh at you, isn't it? They will laugh at you and say, these people are insane.
Watakuchekelea na waseme hawa watu ni vichaa,
How these people of the church and Christians.
hawa watu wa kanisa na Wakristo.
But what makes our Christian life special
Lakini kile kinafanya maisha ya Ukristo iwe ya kipekee
is to have faith in the Lord.
ni kukuwa na imani kwa Bwana.
At your lowest level you can ever be.
Pahali ambapo hata ukiwa uko chini zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is going to bring challenges in your life,
Mungu anaenda kuleta changamoto maishani mwako,
but He wants to mend you, to make you a better person.
lakini anataka kufanya uwe mtu mzuri,
But it's going to come through your obedience
lakini inaenda kuja kupitia kwa kutii kwako, kuamini kwa Bwana.
to believe in the Lord. You could be there.
Unaweza kuwa pale
You want to make something in your family,
unataka kufanya kitu kwa familia yako,
and then you start to raise money.
na kisha unaanza kutafuta pesa.
For a whole year you're raising money.
Kwa mwaka mzima unatafuta pesa,
And God, after you get the money, after you get that something you've been working for,
na baada ya kupata pesa na baada ya kupata kile kitu ulichokuwa ukifanyia kazi kwa muda,
and then God comes to you and tell you, I want you to take that thing,
na Mungu anakuja kwako na anakuambia, nataka uchukue hicho kitu ulikuwa unatafuta kwa mwaka mzima,
I want you to give it to this person here.
nataka upeane kwa huyu mtu hapa.
Just like, see, Abraham,
Jinsi tunavyomuona Abrahamu
he struggled to get a baby
aling'ang'ana sana kupata mtoto akiwa mzee zaidi, na mwishowe akapata mtoto.
at a very old age. And finally, he got the baby. But look, humbly, faithfully,
Lakini angalia kwa unyenyekevu na kwa uaminifu,
he's giving that one baby to God.
anapeana huyo mtoto wa kipekee tena kwa Mungu.
As a Christian, are you willing to sacrifice?
Kama Mkristo umejitolea, uko tayari kujitolea,
Are you willing to sacrifice that good thing to somebody who you think does not even deserve?
uko tayari kutoa hicho kitu kwa mtu ambaye unafikiria hata hastahili,
Somebody who is even a drunkard in the community.
mtu ambaye hata ni mlevi katika pale nyumbani,
Everyone see them, they are unworthy.
watu wanawaangalia ni kama hawafai,
But God speaks to you.
lakini Mungu ananena na wewe,
Take that thing to that person.
chukua hicho kitu upelekee huyo mtu.
Are you going to do that?
Je, utafanya hiyo?
Are you willing to do that?
Je, uko tayari kufanya hiyo?
Only people who have faith,
Watu walio na imani tu pekee, watu wanaomtii Bwana,
people who obey the Lord, people who think God is everything in their life,
watu wanaofikiria Mungu ni kila kitu maishani mwao,
those people are going to do that.
hao watu wanaenda kufanya hiyo,
And God wants you to do that.
na Mungu anataka ufanye hiyo.
God wants every Christian to reach that level of obeying the Lord.
Mungu anataka kila Mkristo afike hiyo sehemu ya kumtii Mungu.
Whatever He says, you do.
Chochote anachosema unafanya.
If He says go to Kenya, you go.
Akisema enda Kenya, unaenda,
Even if your eyes are blocked.
hata kama macho yako imefungwa,
Because He wants us not to see using the physical eyes.
kwa sababu anataka tusione tukitumia macho ya kawaida,
He wants us to use the spiritual eyes.
anataka tutumie macho ya kiroho.
You don't see anything physically,
Hauoni kitu chochote cha kawaida.
but give your heart to the Lord spiritually, He will show you where to go.
Ukipeana moyo wako kwa Mungu kiroho, atakuonyesha pa kuenda.
Praise the Lord, family.
Bwana asifiwe familia.
That's going to change the life of a believer.
Hiyo inaenda kubadilisha maisha ya yule muumini.
Do you actually think God wants our children or our money, our everything that we bring in the church?
Je, unafikiria Mungu kweli anataka watoto wetu, anataka pesa na kila kitu tunaleta kanisani?
Maybe He speaks to you and said, all That you got, I want you to take to the church.
Pengine anakuzungumzia anasema chocho zote ambazo uko nazo nataka ubebe upeleke kanisani.
Not probably the church.
Sio pengine hata kanisa.
Like we give an example of somebody who's a drunkard in the community.
Jinsi tumepeana mfano wa mtu mlevi pale kwenye nyumbani pale.
Maybe he can tell you, give that person.
Pengine Mungu anaweza kuambia basi umpe huyo mtu.
Do you think God really wants that?
Je, unafikiria Mungu anataka hiyo?
What did he do to Isaac when he gave the sheep to Abraham?
Je, alifanyia nini Isaka alipopeana kondoo kwa Abrahamu?
When Abraham
Wakati Abrahamu alipoinua mkono wake
raised his hand to sacrifice
kumutoa sacrifice Isaka,
the son, what did God do?
je, Mungu alifanya nini?
What did God do? Yes? Amen. And they sacrificed this sheep.
Na wakapeana hiyo kondoo,
And Abraham went back with his son.
na Abrahamu akarejea na mtoto wake.
Isn't it?
Si ni kweli?
But God blessed Abraham.
Lakini Mungu alimbariki Abrahamu.
So when we bring stuff to God,
Sasa tunapoleta vitu kwa Mungu kiroho,
spiritually God just blesses them and he multiplies them and he gives them back to us.
Mungu anawaongeza na anarejesha tena kwetu.
Physically, we might not see that.
Ile ya kimwili ukiangalia haiwezi ona hiyo.
But that's God's intention.
Lakini hiyo ndiyo matamanio ya Mungu.
God wants to see our faith.
Mungu anataka kuona imani yetu.
Where are we looking at?
Tunatazama wapi?
Do we treasure the things we have more
Je, tunapeana thamani kwa vitu tuko nazo sana
or the things we've been praying for?
ama vitu ambavyo tumekuwa tukiombea?
When God gives them to us,
Wakati Mungu anapozipeana kwetu,
are we now praising these things that we don't like praising God?
sasa tunaanza kuinua hizi vitu na tunaacha kuinua Mungu.
Are these things taking away our time?
Sasa hizi vitu zinachukua muda wetu,
And now we feel satisfied, we don't want to spend time with God.
alafu sasa unakuwa umetosheleka, hutaki kukua na wakati na Mungu.
God wants to bless you.
Mungu anataka kukubariki.
That's why he asks you to bring whatever you have.
Ndio maana anakuulizia ulete chochote ambacho uko nacho.
So as a Christian of today,
Sasa kama Mkristo wa leo,
I just encourage you, my brothers and sisters,
nataka kutia moyo wewe dada yangu na ndugu yangu,
since we have no idea
kwa sababu hatuna ufahamu wowote
about any challenges that God is going to bring in our lives,
kuhusu changamoto zozote ambazo Mungu anaenda kuleta maishani mwetu,
to check our faith
kuangalia imani yetu kisha atubariki.
and then bless us. Let's decide today, every challenge that comes our way,
Wacha tuamue leo, shida yoyote ambayo inakuja maishani mwetu,
from smaller things,
kuanzia kwa vitu vidogo,
let's just have an idea
wacha tukue na ile ufahamu
and just know that God is with me in this circumstance.
na tujue kwamba Mungu yuko nami katika hii hali.
And says that thing as if you have no tomorrow.
Na unasema hicho kitu ni kama hauna kesho,
And try to win that circumstance.
na jaribu ushinde hiyo hali,
Because through those smaller, smaller challenges we're going to go through every day,
kwa sababu kupitia hizo changamoto ndogo ndogo za kila siku tutapitia.
here is going to come a big challenge.
Hapa kutakuja changamoto kubwa zaidi.
You see this big challenge that Abraham went through.
Unaona hizi changamoto kubwa ambazo Abrahamu alipitia
In the beginning, he had the challenges of going into a new place,
pale mwanzo. Alikuwa na changamoto ya kwenda mahali pengine papya, kuona watu wasiowajua,
seeing strangers, have no food in a new land.
kukosa chakula pale alipoenda,
But he overcame those and he looked up to God.
lakini alishinda hizo changamoto na akamtazama Mungu.
So those smaller challenges helped him to prepare him for the future.
Sasa hizi changamoto ndogo ndogo zilimsaidia kujiandaa kwa hatima.
And look now, this big challenge, God says, I'll bless you, surely bless you.
Na sasa baada ya kupata changamoto kubwa zaidi, Mungu sasa anasema kwa kweli hakika nitakubariki.
And we see after being blessed,
Na baada tunaona kisha barikiwa,
he's our father, all believers.
sasa ni baba ya wote waaminio,
And he was never again tested.
na hakukujaribiwa tena.
Have you seen people in your life?
Je, umeona watu maishani mwako?
People you see and you just feel these people are not tested. They have no challenges.
Watu unaona tu unasema hawa hawajapitia changamoto.
A blessing is going to come your way.
Baraka itakuja kwako.
Because it's coming from you enduring the challenges in your life.
kwa sababu inakuja unaposhinda changamoto maishani mwako.
I have decided in my life,
Nimeamua maishani mwangu,
every obstacle in my way,
kila changamoto njiani mwangu ninapokumbana nayo,
I face it, but I remember that God is with me,
nitakumbuka kwamba Mungu yuko nami, Mungu anatenda kazi nami, na ninaichukua muhimu,
God is working with me, and I take it serious. Even if it's a small challenge
hata kama ni changamoto ndogo.
and a neighbor is having an issue with me,
Jirani yako na shida na mimi, naichukua kama changamoto kubwa,
I take it serious. I give my whole attention to it,
na ninaipea mtazamo wangu wote,
and I try to resolve it because I have no idea
na ninajaribu kuitatua, kwa sababu sina uwazo
which one is going to be the big challenge.
ni gani itakuwa changamoto kubwa.
I do that.
Nafanya hiyo
So maybe if it's the big challenge or it's a small challenge,
sasa. Pengine kama ni changamoto kubwa ama ndogo,
God will just bless me through that.
Mungu atanibariki kupitia hiyo,
Because he blessed Abraham.
kwa sababu alimbariki Abrahamu,
And after that challenge, he passed exams, the highest exams.
na baada ya hiyo changamoto alipita mtihani kubwa zaidi.
When you pass the highest obstacle in your life,
Unapopita changamoto kubwa maishani mwako,
you will never have any obstacles in life.
hautakuwa tena na changamoto nyingine maishani.
The big obstacles that need happen to be like the one of Abraham.
Changamoto kubwa ambayo inafanyika kama ile ya Abrahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
That's what God wants out of every believer.
Hiyo ndiyo Mungu anataka kutoka kwa kila aaminio.
And this morning, as you go home, as you take care of your family,
Na hii asubuhi unapoenda nyumbani, unaposhughulikia familia yako,
as you take care of whoever needs your help,
unaposhughulikia yule yeyote anayetaka usaidizi wako,
take every obstacle as a big obstacle
chukulia kile changamoto kama changamoto kubwa
and give your whole attention to resolve it.
na upeane mtazamo wako wote wa kuitatua,
Because God is taking you through step by step.
kwa sababu Mungu anakupeleka hatua hadi hatua nyingine,
And you have no idea which one is going to be my final exam.
na hauwezi jua ni mtihani upi utakuwa wako wa mwisho.
Maybe you resolve that smaller obstacle tomorrow.
Pengine unatatua ile changamoto ndogo kesho,
And maybe God has brought that to be your final big exam.
na pengine Mungu ameleta hiyo kuwa mtihani wako mkubwa wa mwisho.
And if you do it faithfully and obediently, it's going to put your life on another level.
Na unapofanya kwa imani na kwa kutii, inaenda kuweka maisha yako katika kiwango kingine.
You are going to be the father of that community faithfully.
Unaenda kuwa baba wa hiyo jamii kwa imani.
God is going to use you wherever you are.
Mungu anaenda kukutumia popote ulipo,
And he will trust you with that community.
na atakuamini kwa hiyo jamii.
Whatever group he's given you,
Kikundi chochote ambacho amekupa,
all of them will now be looking up to you
wote sasa watakuwa wakitazama wewe
because of your faith and obedience.
kwa sababu ya imani yako na kutii kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you willing to let go of some stuff in your life?
Je, umeamua kuachilia vitu vingine viende maishani mwako
And go listen to the Lord, whatever he wants you to do?
na umsikize Bwana chochote anachotaka kufanya?
The choice is yours.
Uamuzi ni wako.
If you choose to remain,
Unapoamua kubaki, ukiamua kuenda,
if you choose to go, but if you choose to go and follow the Lord,
lakini ukiamua kuenda na umfuate Bwana,
you will see blessings from God.
utaona baraka kutoka kwa Mungu.
Because God says, if you sacrifice, if you leave the things of the world
Kwa sababu Mungu anasema unapoacha vitu vya dunia na unanifuata mimi, ni kwa hakika nitakubariki.
and you follow me, I'll surely bless you. You see, there's some people I teach sometime in Jinja,
Unaona kuna watu yeye hufunza kule Jinja,
like somebody is a drunkard taking alcohol.
pengine mtu ni mlevi anakunywa pombe,
He has so many friends there.
ako na marafiki wengi pale,
And they think, man, I can't leave this.
na anasema ai, hii siwezi acha pombe,
I can't leave this, my friends.
siwezi acha hii marafiki,
I feel good coming to fellowship with them.
na hizi vizuri nikikuwa pamoja nao tukikunywa.
Now you're calling me to give my life to the Lord.
Sasa unaniita nipeane maisha yangu kwa Bwana.
I hear in the church you don't allow people to drink and go back to that funny life they used to live.
Nasikia kanisani mruhusu watu wakunywe, wakuja kanisani tena warudi kwa ile maisha ya kukunywa pombe.
Surely when they leave and come,
Kwa kweli wanapoacha pombe na waje,
God gives you a new
Mungu anakupa familia mpya
that you can congregate with.
ambayo unaweza shiriki nayo.
You can go and take soda and water with the new family.
Unaweza enda ukunywe soda na maji na familia mpya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just like if you have a lot of anger in your life
Ni kama tu ukiwa na hasira mingi maishani mwako
and you pray for the Lord to take away the anger out of your life,
na unaomba Mungu akuondolee hasira maishani mwako,
God is going to fill you with smiles.
Mungu anaenda kukujaza na tabasamu,
He's going to fill you with joy
anaenda kukujaza na furaha
so that you don't remain empty.
ili ubaki, hautabaki bure.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's how sweet our God is.
Hivyo ndivyo Mungu wetu mtamu alivyo.
I just love you so much.
Ninawapenda tu sana
And I praise God for this wonderful time
na ninamuinua Mungu kwa huu wakati mzuri,
because we had so little time.
kwa sababu tumekuwa na muda mchache sana.
But if anybody has a question
Lakini kama mtu hana swali
about this great message
kuhusu hii ujumbe mkuu
that we've learned about Abraham,
ambao tumejifunza kuhusu Abrahamu,
that to have faith and obedience to the Lord,
ili tuwe na imani na kutii kwa Mungu
and to seize every challenge
na kushinda kila changamoto.
as if it's the only big challenge ahead of us in our life,
Ni kama tu ndiye changamoto kubwa mbele ni ya maisha yetu,
because we have no idea if it's going to be the last challenge or it's a small one or it's a big one.
kwa sababu hatuelewi kwamba ni changamoto ya mwisho, ni ndogo ama ni kubwa, lakini tu kumwamini Bwana.
But only to trust in the Lord. Erokamano ahinya.
Asanteni sana.
Nyasaye ogwedhi.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.